Kwingineko, hisia kali zingali zinatolewa kufuatia mauaji ambayo yameshuhudiwa kaunti ya Samburu. Kisa cha hivi karibuni kikiwa mauaji ya mwakilishi wadi wa Angata Nanyokie Paul Leshimpiro. Viongozi wa eneo hilo wanadai kuwa miili ya watu sita ambayo imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Maralal wanaodaiwa kuwa majangili. Chama cha wataalamu cha Samburu kimekashifu vikali mauaji ya watu hao wasio na hatia na kutaka serikali kuchukua hatua mara moja ili kuimarisha usalama katika kaunti ya Samburu. Waliohutubia wanahabari leo katika eneo la Maralal.
As we are standing here, we are standing in front of the mortgage after we have put down his body, and we are waiting for other two bodies on the way. Yesterday again, another two people were killed from the Soipa family. The day before that, my home was also attacked. Perhaps they were also after my life, but I thank God that very evening I was not in the home.
Hatuna msaada katika serikali kuu, na hii ndio kazi yao. Kazi yao ni kuchunga binadamu na kuchunga mali yao. Sasa kama viongozi wanaweza kupoteza maisha, kitu gani na wale ambao na hawakuwa na silaha yoyote na alikuwa kwa serikali, kwa gari ya serikali, inakuwaje tena ati huyo kiongozi anaweza kupata tatizo kama hiyo na wale ambao hawana kitu kama hiyo?
Waziri ambao anahusiana na usalama aliambia watu wahame kwa mashamba yao, na kuna ripoti kwa serikali kwamba kuna kazi ambayo imefanyika na wale askari ambao waliletwa hapa. Tangu waletwe hapa hawajafanya kitu yoyote. Tunaendelea kupoteza watu, tunaendelea kupoteza mashamba, tunaendelea kupoteza masomo kwa wale watoto ambao wanaenda shule kwa locations ambayo watu waliambiwa wahame.
Kufikia sasa sisi tunaendelea kufanya uchunguzi. Tuko na watu kwa ground wanaendelea kwa mahali hiyo scene na hiyo area kuhakikisha kwamba kuna usalama kwa ile barabara. Kwa hivyo ni wajangili tu kwa barabara wenye waliweza kupiga gari lake.
Kutoka Samburu.